Yes, ni Jumatano ya Julai 19 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV, sehemu ambayo sisi wajanja huwa tunakutana kwa ajili ya kupiga zile stori zetu za kimichezo, tukiangalia yale matukio ya kija nyumbani ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini pia tukiangalia yaliandikwa kwenye kurasa za magazeti ya hapa nyumbani, nini ambayo yanaendelea, na baadaye sasa kwenye ligi yetu ya pili tunakuja kuangalia yaliyojiri kule kimataifa barani Ulaya, na tukiangalia pia kurasa za nyuma ya magazeti nini yameandika kwa siku hii ya leo. Niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion la leo hii. Tuko sambamba kabisa na Playmaster, tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion kubwa kabisa ya kubashiri ya Royal Sports, ambao huku sasa unaweza kuondoka na pikipiki kila wiki, lakini simu zikitoka 4 kila wiki, bila kusahau mwisho wa promotion hii ambao ni mwezi wa 8 inaenda kutoka gari aina ya Toyota IST. Kwa wale tu ambao utajikusanyia alama nyingi kwa kubashiri kwako, kwa hiyo basi ule mkeka wako ukishatiki zile points ambazo umejikusanyia kwenye mkeka wako na kufanya moja kwa moja kuingia kwenye leaderboard pale, kuna mshindi wa kwanza mpaka 100, huwezi kukosa. Yaani huko kwetu kila mtu ni mshindi, unashinda mkeka wako, alafu hapo hapo tunakuongezea na cha juu kama asante ya kuendelea kuiamini PMBet pamoja na PMTV. Niko na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the one and only, the incredible one.
Agent.
Wakala, agent.
Super agent.
The super agent. Yuko na ndugu yake hapo, mtu wa miraba minne, Juma Shabani.
Niambie.
Mzee wa majirani.
Niko fresh, mzee wa Toronto.
Shwari.
Mzee wa majirani.
Shwari.
Nchi yetu stori waga zinabadilika tu. Jana ilikuwa ni stori ya mapiano na shibobu. Leo tumeamka na stori ya kibegi.
Subiri kwanza. Amapiano na kibegi na shibobu.
Shibobu.
Shibobu ni nani?
Yaani ule ufundi wa kuchezea mpira yani.
Ndo shibobu.
Kuna ile ilikuwa ile Morrison, ile Morrison kupanda mpira ile.
Umwingi mwingi.
Sasa kuna mwalimu wa hiyo style hiyo. Ile Morrison alikuwa anaigiza tu zile.
Ala. Kumbe.
Zile ni baadhi tu ya vionjo. Sasa
Unajua wanamuita nani? Waziri wa raha.
Kwa huyu alokuja sasa ndo mtaalamu wa hayo mambo hayo.
Huyo huyo mapiano.
Ni mtaalamu kwenye amapiano, ni mtaalamu pia kwenye shibobu.
Na kuonyesha utaalamu wake kwenye mapiano wakati ya nini video ya kutambulisha anaicheza kabisa, yani ile
Sha sha.
Na kaicheza mapanga yote kila,
akaicheza.
Akamwaga na hela.
kwa sababu hiyo style si ndio imetoka kwao.
Ya.
Umeelewa?
Kule ndo kwenyewe.
Ilikuwa hii ya kuchinja.
Kule ndo kwenyewe kule.
Amapiano?
Ya kuchinja.
Ah.
Na wasiwasi sana na dada zetu kiukweli.
Ya kuchinja.
Dada zetu wanaopenda mapiano na ule mtaalamu kama alikuja tu Kalinyo na akawa anakimbiza
Kwa unasema baby face mjini hapa.
Sasa niwaambieni mkichunguza labda kama Skudu amekuja mwenyewe, lakini wachezaji wote ambao wamekuja na wanawake zao huwakuti kwenye matukio.
Kalinyo. Wale wanakuwa yani hawezi akawa anajionyesha kwamba apige naye picha hivi na hivi hivi na hivi. Yaani kuna sehemu ya baadhi. Kwani Kalinyo si alikuwa analijimama yule mke wake yule? Lakini madam naye vipi?
Ile ndio ilikuwa sababu ya kiwango kuporomoka.
Jamani.
Ile ilikuwa ni sababu.
Jamani.
Kamwili kama Kalinyo siku ile anaenda, haiwezekani.
Ujue kuna watu walikuja afu wakawa mashemeji zetu.
Alikuwa anaonewa kijana wetu.
Kuna watu waliokuja for kama shemeji.
Wakawa mashemeji zetu hao.
Ila hata Skudu kale kamwili kake, kale kasura akaonyeshi kama umri umeenda. Kwa hiyo mimi nakwambia sijui.
Sina shaka.
Ejigo.
Sijui.
Sina shaka. Kuna watu niliwapaga kazi wakafeli.
Aha.
Niliwaambia dada zangu wa Magomeni na Kinondoni, mmemwona Konde Boy huyu, chukueni mbegu, baada ya miaka 20 itatusaidia.
Mixon sasa.
Wakafeli.
Tutengeneze project
Umeelewa?
Kwa hiyo nataka sasa hivi tuwe na project ya mimi kwa Skudu.
yetu.
Kwa chama lako ikafeli.
Kwa Skudu.
Kwa Mayele dada yetu imefeli tena. Umeelewa?
Dada yetu nani sasa?
Ambaye alikuwa ni shemeji yetu kwa marehemu Ndikumana.
Kwa Mayele dada yetu nani? Ndikumana.
Umeelewa?
Irene Uwoya.
Kafeli kuchukua mbegu. Kwa sasa kwa Skudu,
Sasa tatizo madada zetu hawataki mbegu, wanataka mfukoni. Ndio shida ilipo.
kwa Skudu kuna mkanganyiko. Dada zetu wa Magomeni, Kinondoni na Masaki ambapo zinapochezwa kule au Kitambaa, kule mbegu zipo.
Zipigwe.
Sasa chukua,
Kwa ataacha, hiyo ataacha.
Anaweza kaacha.
sasa chukua mbegu alafu anaenda kuwa mtu wa hivi.
Mtu wa sha sha.
Ndio utajua
Alafu wanachukua mbegu alafu zinatoka watoto wa kike.
Na bahati mbaya bwana alionekana kuipenda Yanga muda mrefu kwa sababu tu Walivyomaliza kucheza mechi ya kwanza tu hapa na Yanga, tukaanza kumuona akijisnap akiwa kavaa jezi na jezi alipewa na Morrison kwa sababu yeye alikuwa kule Marumo anavaa jezi namba 32, Morrison alikuwa anavaa jezi namba 33.
Yeah.
Kwa hiyo akapewa ile jezi namba
Alafu huyu mwamba alishawahi kupita Kaizer Chiefs, sehemu ambayo Morrison alicheza.
Basi sawa sawa, mbona mnamaliza sasa, mbona mnamaliza.
sema ambapo Morrison alicheza.
Lakini kwa kifupi huyu ni namba 6 ambaye amemtambulisha klabu ya Yanga, ambaye sasa huyu ndo tunakuja kuanza naye kwenye gia yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, kama nilivyosema, Skudu ndio ambaye tunaanza naye kwenye gia yetu ya kwanza leo hii, na tunaanza kumzungumza Skudu.
Skudu B.
Skudu B, yes.
Unajua kulisikia hilo jina?
Katuni ile
Nay wa Mitego kama alikuwa anapendaga sana kuitaja taja ile.
Yule anaitwa Scooby-Doo.
Scooby-Doo,
Scooby-Doo.
Scooby-Doo.
katuni ile Scooby-Doo. Scooby-Doo, where are you?
Lakini huyu ni Skudu.
Skudu.
Anaitwa, jina lake halisi ni Mahlatse Makudubela.
Okay. Hii Skudu ni also known as.
Yule AKA Makudubela.
Okay.
Yaani wenyewe anasema Makudubela. Huwezi ukaita Makudubela kama Kizaramo. Makudubela.
Jana usiku wakati anatambulishwa kwa na followers kama 60,000. Lakini mpaka asubuhi kuitafuta huu mchana nilienda kuchungulia nikamkuta na followers kama 85,000.
85,000.
Kwa inawezekana kuelekea mpaka wiki ya mwananchi akaa na 100K, 100,000.
No.
Inawezekana. Hilo ni jambo dogo sana kwa Tanzania.
Na Yanga kama kwa sababu hii issue ya Mayele bado haijakaa kimkakati. Kama Mayele watamwacha, ina maana huyu ndo atakaye kuwa muuza jezi wa klabu ya Yanga, mfalme mpya, waziri wa raha.
Yaani mfalme mpya. Waziri wa raha.
Okay.
Na kuna mawili,
Anaenda kuvaa nambari 6.
Yeah.
jezi namba 6 ambayo kwa miaka kama mitano ilikuwa inavaliwa na Zanzibar Finest Faisal Salum.
Ina maana anabadilisha sasa kule. Faisal Salum Toto.
Kipenzi, yani sema kipenzi cha wananchi, aliyekuwa kipenzi cha
Aliyekuwa
Last born.
wananchi.
kipenzi. Kwa na wao wameangalia mchezaji mwenye vitu vitu vile, wakamuona nani?
Last born wa taifa. Haya sawa.
Wakaona Skudu.
Vitu vitu vipo.
Vitu, yani kuhusu vitu usio na wasiwasi navyo.
Yaani vitu vitu vile.
Ile kabati,
Vimejaa.
Yani issue kwamba umpe mpira uchezee jinsi anavyotaka, ni mtoto wa Dinho yule.
ile kabati.
Ala.
Issue ni kwamba timu inapohitaji kupata matokeo anaweza akaipambania kwa asilimia ngapi? Kwa sasa nadhani katika research yao wameona, wameangalia, wameona kwamba huyu ni mtu sahihi, lakini nadhani kuna vitu vingi ambavyo Yanga wanaweza wakavifanya ili kuhakikisha kwamba anarejea katika ule ubora wao. Inawezekana of course wamesajili wachezaji wengi ambao watakao kuwa ni bora. Issue pia kocha anaweza akawa ni ubora kuweza kuwafanya wale wachezaji wakaendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuimarika. Unaweza ukawa na jopo kubwa la wachezaji wengi wakubwa alafu wenye ubora, lakini ubora wa mwalimu usiweze zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuakisi na wale wachezaji ambao walikuwa nao. Kama Gamondi atakuwa mzuri kwa ajili ya kutoa falsafa zikaenda kwenda kuwaingia wachezaji moja kwa moja, naamini kwamba Yanga miongoni mwa vitu ambavyo wamefanikiwa pia kuweza kusajili ni kuweza kusajili aina hawa wachezaji ambao watakao kuwa nao msimu ujao, na kama watakliki mapema kwenye mfumo na wakazoea pia mazingira ya hali ya hewa, bila shaka wanaweza wakafanya vizuri sana. Skudu tumeweza kumshuhudia pia kwenye mechi mbili ambazo amecheza dhidi ya Yanga. Tuliona kwamba jinsi ambavyo Kibwana Shomari alivyokuwa akipata wakati mgumu sana kuweza zaidi kuweza kumuhimili mikiki mikiki ambayo alikuwa nayo, unaona kabisa bila shaka ni aina ya wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. Na mechi ambayo atakwenda kucheza Jumamosi ni mechi ambayo ule uwanja si mara yake ya kwanza itakuwa ni mara yake ya pili kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kuutumia. Kwa hiyo tutaangalia vitu vitatu kwa ajili ya Yanga kwenda kufanikiwa, aidha katika usajili waliofanya wamepata wachezaji bora au sio wachezaji bora, lakini pia na mwalimu ambaye waliyekuwa naye. Kama wangebaki na Nabi ingekuwa ni jambo ambalo liko simple sana. Inawezekana tusingewaona wakicheza moja kwa moja, wangepatiwa kwanza time yao kuweza kuzoea mazingira na mwisho wa siku kuweza kufanyaje, kuweza kuanza kuingiza taratibu taratibu kwenye mfumo.
Okay.
Lakini kwa sababu kocha ni mpya, atahitaji kuondoka na hichi kikosi moja kwa moja. Haitajalishi kwamba msimu uliopita wewe ulikuwa kikosi cha kwanza, hapana. Kwa sasa hivi ina maana kila mchezaji Anampambania aweze kuingia katika upande wa kikosi cha kwanza.
Hivi Skudu ana ile thamani ya hype ambayo ilikuwa amepewa, yaani kwa sababu tukizungumza namba 6 ya Yanga ilikuwa ni gumzo kila sehemu, namba 6, namba 6, namba 6, na wenyewe walikuwa wanajitapa huyo namba 6 sasa ambaye tunamleta bwana, nchi itasimama. Yaani sawa, ni kweli nchi imesimama kwa sababu watu tulikuwa tunamsubiria kumshuhudia huyu namba 6 ni nani, lakini ana hiyo thamani ya lile jina na hiyo nguvu ambayo alikuwa wamepewa kabla hatujatambulishwa Skudu.
Yeah, so far kwa profile yake ana hiyo thamani, kwa sababu sidhani hata kama Faisal anaweza kumfikia huyu Skudu au ukubwa ule, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye amehudumu kwenye ligi ya South Africa miaka 13.
au ukubwa huo
Kwa si kitu kidogo kucheza kwenye ligi shindani, ligi yenye pesa, ligi ambayo ina ubora mkubwa sana Afrika, lakini ligi ambayo ina wachezaji walio bora katika kila timu.
na yenye ubora.
Hebu imagine una Kaizer Chiefs, una Mamelodi Sundowns, una Orlando Pirates, kuna timu nyingi sana, Pretoria University, timu ziko nyingi, alafu kuna wachezaji walio bora kwenye kila kikosi. Kwa hiyo kuhudumu kwenye miaka 13 ligi kama hiyo inakuonyesha wewe ni mchezaji wa aina gani. Yes, watu wanaweza kuargue kwamba angekuwa bora kiasi hicho angeweza kusajiliwa akiwa free agent. Wachezaji wengi wazuri hata barani Ulaya wanasajiliwa kama free agent. Mtu anaona kwamba okay, let me nimalize mkataba wangu ili niende nikapige pesa ya mwisho, kwa sababu ukiangalia Skudu umri wake ana miaka 33. So inaweza ikawa ndo usajili wake mkubwa wa mwisho wa kupiga pesa. Imagine kama Yanga atakuwa amempa mkataba wa miaka 2, na maana akimaliza atakuwa na miaka 35. Timu gani inaweza kumsajili tena mchezaji mwenye miaka 35? So kwake yeye inaweza ikawa ni faida, lakini kwa profile ambayo anayo na imani ana thamani zaidi hata hiyo jezi namba 6 ambayo watu wengi walikuwa wanafikiria atakuja mchezaji wa aina gani. So far hyping na aina ya mchezaji ni vinaendana.
Okay.
Na huyu ni mchezaji ambaye Yanga wanamhitaji sana. Yaani wanamhitaji tena big time.
Na huyu ndiye ambaye walikuwa wanamhitaji walivyosema namba 6, namba 6 tunamtambulisha.
Ya, wanamhitaji. Watu wengi walichokuwa wanakijua namba 6 basi ataenda kucheza Shimoni.
Yeah.
Ndio akili za watu wengi kwamba hii jezi namba 6 alikuja atakuja bonge la midfield aende kucheza Shimoni, kwa sababu walioondoka ni midfielder. Lakini hata huyu aliyeingia ni winger midfield plus mshambuliaji. Kwa kama wanaendana, kwa sababu hata huyu Skudu anaweza kucheza namba 10, anaweza kuoperate winga zote mbili. Kwa hiyo ni faida, na Yanga walikuwa wanamhitaji winga aina hii. Winga ambaye anaweza kwenda direct, winga ambaye ana uwezo wa kupita hata kwa mabeki watatu wanne, kwa sababu ukiwa na winga ambaye anaweza kukaa na mpira akapita kwa mabeki wawili watatu wanne, that means kuna nafasi za wachezaji wanne ambazo zitakuwa ziko huru. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa Yanga kwenda kushambulia zaidi. Na tuna kwa mfano mzuri Manchester United ya Cristiano Ronaldo. Tukaona Ronaldo alikuwa na uwezo wa kukaa na mabeki watatu ambao Tevez, Rooney wakawa wako huru, wakatengeneza safu kali sana ya ushambuliaji.
Advantage.
Kwa naamini Skudu ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamhitaji. Profile yake, aina yake ya uchezaji. Unajua kwenye football watu wengi wanashindwa kuelewa football is entertainment. Yaani mtu anataka enjoy, akikaa pale afurahie kile kinachoendelea ndani ya uwanja. Na Skudu anaofa vyote. Anaofa kutengeneza nafasi, ana composure hali ya juu kwenye kufunga, lakini entertainer, yani ni mburudishaji. Timu ambayo ishashinda goli 3, goli 4, Skudu ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo vikawaacha mashabiki kule wakiwa na furaha. Kwa hiyo kwangu mimi is such a very very important signing ambayo Yanga wameifanya.
Okay. Tuhamie kwa ndugu zao Simba ambao kwa sasa Simba inahusishwa na kwamba wamemalizana na Shaban Chilunda. Inasemekana Shaban Chilunda na Simba ni mambo safi, na hivi tunazungumza pengine akawa anajiandaa kuungana na timu, wakawa safari moja na wakina Chama ambao wanaondoka Ijumaa hii.
Wanasubiri muda tu wamtambulishe.
Wanasubiri muda tu ufike wamtambulishe pia. Is it worth it kwa kikosi cha Simba Shabani Chilunda kutoka Azam?
Kuna kitu kimoja kwa sababu Shabani Chilunda ni mchezaji ambaye yuko free na inavyosemekana ni Simba wamemsajili akiwa kama mchezaji ambaye yuko free. Hakuna mazungumzo kati ya Azam na Simba, bali amefanyika mazungumzo kati ya Shabani pamoja na nani na Simba ambao tayari wameshaenda kufanyaje, wameshakaa kwenye mwelekeo zaidi. Na kitu ambacho nadhani inawezekana pia hata Ayubu kikaa kinamfikirisha zaidi Sababu kubwa ya Shabani kuweza kusajiliwa na taarifa za ndani kabisa ni kwamba kaenda kuwa kama mbadala hawa wachezaji John Raphael Bocco pamoja na Moses Phiri, ambaye kinachotajwa zaidi hawa wachezaji wamekuwa na majeruhi ya muda mrefu na majeraha ya kudumu. Kwa hiyo yeye anaweza akawa anasimama kama mshambuliaji namba 2 baada ya kumtoa Jean Baleke. Kwa hiyo akitoka Jean Baleke, ambaye anayefuata atakuwa nani? Ni huyu Shabani Chilunda. Ni mchezaji wa Kitanzania, raia wa Kitanzania ambaye anaenda kwenye kuweza kukava katika upande wa hiyo space. Lakini kitu ambacho cha kushangaza kwa sababu Simba bado ana mshambuliaji mwingine ambaye ni Habibu Kiombo. Kwa hiyo ina maana sasa kwa namna moja ama nyingine watakuwa na wachezaji zaidi ya 4 mpaka 5 kwenye nafasi moja, kwa sababu una John Bocco ambaye ni typical namba 9, Jean Baleke ni typical namba 9, Habibu Kiombo pamoja na Shabani Chilunda.
Nafasi moja. Ferry.
Phiri anaweza akaoperate kama namba 10 pia na akacheza vizuri, kwa sababu hata sehemu ambayo alipotoka mara nyingi alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa nyuma, akicheza kama namba 10.
Okay.
Kwa hiyo Phiri anaweza akatumika kama namba 9, aidha akatumika kama namba 10.
Okay.
Kwa hiyo wana wachezaji kama watano mpaka wanne katika upande wa sehemu moja. Kwa hiyo sijajua kwamba Kiombo anaweza akamtoa kwa mkopo hizi siku zilizosalia, aidha wakaweza kumuuza moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi vinaweza vikaa vinawafikirisha kwa sababu
Hivyo ukimtoa Kiombo kwa mkopo ili umpatie nafasi Chilunda, utakuwa umefanya utofauti gani hapo? Yaani nini ambacho utakuwa umekifanya kwenye kikosi chako?
Yeah, of course kuna vitu ambavyo Simba wanakurupuka na wamekuwa wakikurupuka kwa huu msimu wa tatu sasa hivi mfululizo. Wanafanya sajili ambazo haziko sensible. Unaweza ukakaa chini unaanza kufikiria like Simba kwa nini wamefanya ile sajili? Yes, inawezekana usajili ukawa ni kamari, lakini why wao wanacheza kamari kwenye sajili ambazo zinafeli kila wakati? Sababu Simba amemsajili Habibu Kiombo, Simba alimsajili Victor Akpan, kuna Nasoro Kapama na wengine wengi ambao ufuicho wameshindwa kuingia kabisa kwenye kikosi cha Simba. Why unaenda tena kufanya sajili ambayo una uhakika kabisa big time haitoenda tena kuingia tena kwenye kikosi cha kwanza na haitoenda kuweta kuwagomba, yani kugombania namba na wale watu ambao wapo pale kwenye kile kikosi. Kwa inafikirisha zaidi. Una Jean Baleke Otos kama mshambuliaji namba 1 once is fit. Una Moses Phiri kama mshambuliaji namba 2. Una John Bocco mshambuliaji namba 3. Una mtu kama Kiombo, of course anaweza akaondoka, sawa. Una Shabani Idi Chilunda atakuja pale. Huyu Shabani Idi Chilunda ndani ya misimu mitatu, I don't think kama ndani ya hii misimu yote mitatu kama amefikisha goli 10. So why una risk kwa mshambuliaji wa
hapana.
Hata na magoli tu alikuwa anapata nafasi.
aina hiyo? Yes. Kwa
Yaani mchukulie hichi kipindi cha misimu miwili ambacho Tepsi Evans kapandishwa kwenye kikosi cha wachezaji wakubwa.
cha kwanza cha
Je, alikuwa anapata nafasi kwa Tepsi?
Yaani kwa nini uteke riski ya kumchukua mchezaji ambaye unajua hatoanza? Yaani there's no way huyu mchezaji atakuja kuanza tena, hata kwenye benchi pengine asipate hiyo nafasi. Kwa nini ufanye hivyo?
ila inaweza ikawa na faida. Inaweza ikawa na faida hao. Inawezekana ikawa inampa wigo mpana sasa kocha kuweza kufanya rotation. Simba wana mashindano mengi ambayo timu inatakiwa iende ikacheze. Kwa kuna games nyingine ambazo hutomhitaji Jean Baleke. Utamhitaji Jean Baleke kwenye zile game ambazo decisive, unahitaji mshambuliaji ambaye nafasi moja kaweka. Kwa hiyo hizo game zipo. Kuna zile game ambazo hazihitaji mshambuliaji wa aina ile. Sasa utamwanzisha labda Shabani Idi Chilunda, utampumzisha Chama, utampumzisha Saido Ntibazonkiza. Nyuma yao sasa inaweza akacheza Phiri, akacheza Kibudenis, akacheza. Kwa hii kuwa na hawa wachezaji wengi kwenye kikosi inaweza kuwa na faida kwa timu ya Simba, lakini kwangu mimi rotation basi iwe na mata na ubora wa wachezaji, kwa sababu unapozungumzia upana wa kikosi sio idadi ya wachezaji ambao nao.
Okay.
Unaweza ukawa na wachezaji 40 alafu ambao wakawa na sifa za kucheza timu ya Simba wakawa 15. Kwa maana you can't rotate. Utahitaji wakamue hao walio bora wacheze mashindano yote, kwa sababu Simba imepoteza ubingwa misimu miwili mfululizo.
Yeah. Okay. Sawa, basi tuangalie pia ambayo ameandikwa kwenye magazeti. Gazeti la Mwanaspoti limeandika sasa ndiyo mtaelewa. Sasa ndiyo mtaelewa. Idadi ya siku ambazo Simba itakaa kambini nchini Uturuki ni siku 21. Na hiyo ndio itafanya watu waelewe sasa kipi ni kipi. Kwa ujumla ni wiki 3 hizi ndio wanaenda kukaa Simba Uturuki.
Siku
Mpaka sasa hivi wameshakaa wiki moja mpaka sasa hivi.
sasa hapo hapo Chama anaondoka Jumaa ngapi?
Ijumaa.
Ijumaa.
Ina maana mpaka afike apumzike na Fabrice Ngoma na Ngoma.
Ijumaa anaondoka na nani? Chama Ijumaa wanaondoka na Ngoma ya
Ina maana Shabani Idi kama atatangazwa hizi siku mbili tatu, ina maana
Ataondoka nao.
Ijumaa naye.
ataungana na hawa mabwana. Pengine anaweza akaanza bado
Na Miquissone anaingia lini? Bado.
Hivi Miquissone mzima kweli?
ndani,
Kuna picha moja ilinishtua. Mwana Miquissone kapigwa nika.
lakini kuna kitu kingine pia ambacho nachokiona kwamba Simba kuna mchezaji mmoja pia wa kigeni ambaye anapaswa pia kuweza kuachana naye, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari wana wachezaji 12 wa kigeni, na hao wote tunawazungumza wote wapo wapi? Wapo kambini. Kwa hiyo inawezekana mmoja akapungua kwa ajili ya kwenda kumpisha Luis Miquissone, lakini sana sana kati ya hao wawili mmoja wapo enda akatoka, kati ya Pape Ousmane Sakho ambaye kapata dili kutoka nchini Ufaransa pamoja na Peter Banda, anaweza akaachwa mmoja wapo kati ya hawa wawili kwa ajili ya kwenda kumpisha Luis Miquissone. Lakini hawa ni wachezaji ambao tunaenda kwenda kuwatarajia kuona kwenye kikosi cha kwanza, Fabrice Ngoma, Chama pamoja na Luis Miquissone, kwa sababu sehemu ambayo alikuwa anacheza Luis Miquissone ndio hii sehemu ambayo alikuwa anacheza nani? Kibudenis kwa misimu ya hivi karibuni, baada ya Pape Ousmane Sakho kuweza kushindwa kuleta huduma iliyokuwa bora kipindi cha kocha Robertinho, Kibudenis ameonekana kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hawa wachezaji wakishaenda hiyo tarehe 22 pale kambini, ina maana watakuwa na siku kama 10 tu za kufanyaje, siku 10 mpaka 8 za kutrain kwa pamoja.
Okay. Za kutrain.
Baada ya hapo Simba wana safari tena ya kuweza kurejea hapa kwa ajili ya tamasha la nini la Simba Day.
Wanarudi sasa.
Lakini hata na viongozi nao nadhani sasa hivi ubize wao upo kwenye focus ya siku ya Simba Day. Kama leo tu wako bize na vibegi mtaani, what if hizi siku zilizobaki?
Yeah. Sawa, lakini wameandika pia winga wa boli katua, winga wa boli katua, Yanga yanoga, busta zote ndani ya nyumba, inapatikana kwenye gazeti ya Mwanaspoti. Lakini sababu tatu za mshusha Chilunda Simba imeandikwa pia, lakini Azam kutesti mitambo na wababe vile vile, Zahera aanza na kikoti Coastal. Ile ni gazeti la Mwanaspoti.
Yanga mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kirafiki, na walipata matokeo ya ushindi wa goli 2. Miongoni mwa goli alofunga alifunga ile striker wao pamoja na Prince Dube, assist ikiwa assist ya Fei pamoja na Ayubu Lianga.
Nani Azam.
Walicheza na Al Ahly, Azam.
Azam.
Al Ahly ya Ibenge hii.
Okay. Sawa, gazeti la Champion limeandika Yanga wanauliza huko. Yanga wanauliza huko, chaguoni jamani.
Wanauliza.
Chagueni, sio chaguoni. Chagueni tuanze na kipi? Bosi Yanga nyodo tupu, asema kwa chama hili tutawasumbua sana. Yaani tutawasumbua sana.
Kwa Skudu.
Huyo ndo bosi. Sasa hiyo chagueni hiyo wamewekea kikosi cha kwanza na cha pili. Kwa nini mtachagua tuanze na kipi sasa katika hivyo vikosi?
Winga Skudu, winga Max.
Sasa hicho kikosi cha kwanza.
Bado kuna MVP pia.
Hichi kikosi cha kwanza huko gorini wamemweka Diarra, alafu wakampanga Lomalisa, wakamweka Bakari, wakamweka Gift, wakamweka Yao.
Da.
Umeona? Backline.
Hatari.
Wakaja wakamweka Ucho, wakamweka Shuaboy. Upo. Wakamweka Musonda kwa mbele kidogo, wakamweka Azizki pakato, wakamweka Max. Alafu akamalizia mbele na Boyeli. Hicho kikosi cha kwanza. Kikosi cha pili. Kikosi cha pili wamemweka Metacha, wakamweka Kibabage, wakamweka Jabu, wakamweka Baka, wakamweka Kibwana.
Da.
Hichi kikosi cha kizalendo. Alafu baada hapo,
Wazee wa kazi hao.
Hao wote wa Tanzania, wote watano hao.
naendelea bado wa Tanzania wanaendelea. Wakamweka Mkude, wakamweka Mauya.
Da.
Upo. Wakamweka Nkane, wakamweka Nkane, wakamweka Mudathir, alafu wakamweka Moloko.
Hiyo chinja chinja hiyo.
Alafu mbele wakamaliza na Mzize. Yaani kikosi cha pili mgeni ni mmoja tu, Moloko.
Sasa hapo imagine winga Kudus, winga Skudu, alafu winga Max. Kuna
Afu mbele
Hapa hii gazeti ilikuwa imetoka imetengenezwa hii
nasemaje?
afu mbele unaenda kwenda kuipata pesi ya Kennedy Musonda.
bado siku haja.
Nasema hivi kuna watu wajiandae, wao wanaenda na vipakti vya dawa za kupunguza maumivu uwanjani.
Sema kuna kauli moja ulizungumza kwamba unaweza ukasajili wachezaji bora kimataifa. Unajua sasa hivi tunaangalia ubora hawa wachezaji wa kimataifa, tuangalie ubora wa wachezaji wetu wa ndani uko vipi. Na hata ukitaka kupata mafanikio hauwezi ukapata mafanikio kwa wazawa, ni ngumu sana. Kitu ambacho Azam kinachowafelisha nao wamebezi sana kwenye wachezaji Wazawa ambao quality yao inakuwa ndogo tofauti na wachezaji ambao wa kigeni.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kama dirisha yetu inaturuhusu kuafford wachezaji 12 wa kigeni, ina maana kama utafanikiwa kuwapata wote wakawa bora, ina maana kwamba utatengeneza kikosi cha wachezaji 11 tu wa kikosi cha kwanza.
Okay. Sawa. Wameandika pia pre-season Onana Shemaloni waongeza mzuka Uturuki, Simba imalizana na kiungo wa Hispania. Lakini Yanga kushusha wamemalizana na kiungo wa Hispania.
Simba
Basi imetosha.
hivi dada zetu akienda Uturuki sasa, Uturuki, tuendelee.
Ayubu. Sasa wao hapo watajua wenyewe. Lakini Simba kushusha vyuma viwili vya kimataifa kwa mpigo. Ni Yanga, nimesema Simba. Ni Yanga kushusha vyuma viwili vya kimataifa
Bado ana vyuma viwili.
Kimoja tayari.
kwa mpigo.
Kimoja tayari kishatambulishwa.
Ya kimoja tayari, bado kimoja.
Bado kimoja. MVP wa Ivory Coast.
Lakini movie ya Simba kuwapora Yanga mchezaji ilikuwa hivi, umewekewa hapa. Samatta tuwe zake Park. Hii ni taarifa ambayo imewekwa kwenye gazeti la Champion. Na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gazeti ya kwanza. Moja kwa moja ni ageuze magazeti nyuma, alafu tukaangalia nini ambacho kimeandikwa kuhusiana na bara la Ulaya, hiyo ikiwa ni gia yetu nambari 2.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yetu ya pili tunaangalia yanayoendelea barani Ulaya, lakini vile vile tukiwa tuko sambamba kabisa na Playmaster ambao anakuletea promotion ya Royal Win. Huku sasa unaweza kuondoka na magari Nissan Dualis, lakini vile vile unaweza kuondoka na Toyota IST, vile vile unaweza kuondoka na simu janja ya mkononi. Huku kila siku washindi wanatoka na zawadi zipo nyingi sana za kutosha. Unachotaka kufanya wewe ni kwa shilingi 500 yako tu inakutosha wewe kucheza mchezo wote wa kasino. Ukispin mara moja ukatumia shilingi 500, moja kwa moja unaingia kwenye draw ya kujishindia magari pamoja na simu. Vile unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajiongezea nafasi nzuri ya kuondoka na Nissan Dualis, Toyota IST ama simu janja ya mkononi. Tuanze kuangalia yaliyojiri kimataifa bwana. Na leo tunaanzia na Joao Felix. Huku ndiko ambako tunaanzia. Joao Felix mpaka sasa hivi maisha yake tunasema ni nje ndani.
Yani ni kijana ambaye anasikitisha.
Ni nje ndani mpaka sasa hivi.
Yani kijana anasikitisha sana. Umri wa miaka 23. Kweli aonekane kabisa yani kama kashakwisha, kitu ambacho mimi siamini. Alikuwa ni mmoja kati ya viungo bora ushambuliaji akiwa Benfica, alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza nafasi.
Huko ndo watu walipomuona.
Yes, na hapo ndipo tunapoambiwa siku zote, nenda sehemu ambayo umuhimu wako utaonekana, usiende sehemu ambayo utaenda kufuata pesa, kwa sababu ukiangalia vilabu ambavyo vilikuwa vimemfuata Joao Felix kipindi yuko Benfica, Atletico Madrid ndio alikuwa timu ambayo ilikuwa na uwezo wa kuafford ama iliweza kuafford ile pound milioni 122 ambayo ilimtoa kule Benfica kwenda Atletico de Madrid. Lakini je, wakala wake ama timu yake ambayo inamsimamia waliangalia aina ya football ambayo Atletico Madrid wanacheza na mchezaji wao, aina yao ya uchezaji wake. Kwa hapo ndipo alipofeli. Joao Felix angeshine angeenda Bayern, labda angeshine angeenda timu kama Arsenal, Barcelona, aina
Barcelona,
Na Barcelona si ndo anaoitaka yeye?
ile ya uchezaji. Sasa yani kuna neno nasema too little too late. Unaitaka Barcelona kipindi ambacho Barcelona hawezi kuafford kutoa euro milioni 100 kukusajili. Hawawezi kwa sasa kutokana na financial fair play na mazingira yao ya kifedha ndani. Lakini pia labda waseme wamchukue kwa mkopo. Kwa mkopo pia Atletico Madrid atataka tena pesa. You see, Barcelona hawana hiyo fedha. Na ndio maana hata sajili walizozifanya sasa hivi Barcelona zote ni free agents. Kuanzia Eke Gundogan ni free agent. Kwa tunaanza kupata shida kwa huyu kijana Joao Felix, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa vijana, lakini alipoenda hakwenda sehemu sahihi, muda ambao haukuwa sahihi kwake.
Okay. Sawa, basi ngoja pia niliangalia gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma ameandika hawachekani.
No?
Hawachekani. Yaani ukishasikia hawachekani inamaanisha watu wote ni labda tofauti yao ni rangi tu. Huyu mweupe, huyu mweusi, mwingine huyu mrefu, huyu mfupi.
Ila maboko vile vile.
Ndio tofauti yao. Maboko ni vile vile. Alafu picha kubwa iliyowekwa hapa ni ya Harry Maguire. Just imagine kufananishwa na Harry Maguire kwamba mpo kwenye kundi moja afu mnaambiwa mchekani. Lakini kwenye listi ambao hawachekani, kiongozi ndio Harry Maguire, ambaye Harry Maguire amesema amehudumu kwa kikosi cha Manchester United misimu minne.
Minne, yes.
Yeah. Lakini mshahara na kiasi cha pesa ambacho Manchester United ilimpa Maguire kwa wiki ni paundi 189 laki moja na themanini na tisa.
Right. Moja na self.
Ndio alikuwa anapewa Harry Maguire. Lakini sasa mwingine ambaye hawachekani kutokana na kuendana kwao, na hii sasa hii hawachekani kutokana na nadhani kuvuliwa kwa kitambaa cha unahodha kwa yale matukio ambayo kwa matokeo mabaya aidha ambayo imepata timu au yeye kutokuwa na muendelezo mzuri. Mwingine aliyekuwa hapa ni Granit Xhaka.
Na utukutu. Na mineno mineno yake
Yeah, aliyewekwa mwingine hapa ni Pierre-Emerick Aubameyang.
naye kugomea
Nizamu pia.
Aliyekuwa hapa.
nidhamu pia.
Akiambiwa njoo saa 1 anakuja saa 3.
Akawekwa John Terry.
Na huyu uisharati.
Yeah.
Uisharati ndio umemfanya alitembea na mwanamke wa mchezaji mwenzie Wayne Bridge.
Wa mchezaji mwenzie.
Afu ndo alikuwa ni mchezaji ambaye anaongoza kwa watoto wengi huyu. Alikuwa sio na watoto watano.
John Terry. John Terry fundi.
Sasa kama una uwezo zato. Sawa, lakini mwingine ni William Gallas.
Sasa huyo ndo tatizo. Yaani huyo ndo kwa sababu sikia aliwaambia Chelsea. Kipindi hicho yuko alikuwa William Gallas alikuwa ni Chelsea wakati usajili wake wa kutaka kwenda Arsenal, akawaambia oya niuzeni, hamtaki nitakuwa najifunga mwenyewe.
Yeah.
Sasa unawaambia timu niuzeni, hamtaki nitakuwa najiweka mwenyewe.
Aya. Mtajifunza bwana we.
Sema sasa katika wote hawa mwenye sababu ambayo inaelezeka.
Bado sijamaliza listi, haijaisha.
Hawa.
Ngoja nimalizie listi.
Okay.
Kuna Joey Barton ambaye naye amewekwa hapo kwenye listi.
Huyo mvuta bangi.
Na wa mwisho kabisa kwenye hii listi ni Samuel Eto'o.
Yeah.
Feels.
Ndio amewekwa. Yeye sababu iliyomweka hapa, alivuliwa baada ya nchi yake kukomea hatua ya makundi kwenye fainali za kombe la dunia. Hiyo ndio sababu ilimfanya akatolewa, akavuliwa kitambaa cha unahodha.
Yeah. Hiyo ilikuwa ni sababu rahisi nyepesi nyepesi yani.
Yeah, nyepesi nyepesi, lakini
Sio alingani na ma legends.
Legend hatari.
unaona nani, kwa mfano hii sababu sasa hivi ya Harry Maguire, au wengine wote walikuwa wanavuliwa, unaona kuna sababu na bado wanaendelea kuwa kwenye mpango wa timu vile vile kama kawaida. Lakini Ten Hag alikuwa anawaza namna gani ambavyo anaweza akamuondoa Harry Maguire, na hata kipindi ambacho anachokuja watu wengi walisema kwamba baada ya Ole Gunnar Solskjaer kumhendo Harry Maguire anafanya vibaya, lakini bado anaendelea kuwa naye. Wakajua kwamba huu utawala wa kocha mpya, basi kuna possibility kubwa Harry Maguire asiwe sehemu ya kikosi na asiwe nahodha pia. Kwa hiyo Ten Hag alichokifanya ni kwamba huyu nataka nimuonyeshe kwenu, yaani ifike hatua kwamba mashabiki ndo aanze kumkataa nani mchezaji. Alipofika akasema kwamba bado Harry Maguire ataendelea kuwa kapteni na bado nina mpango naye kwenye upande wa timu.
Yeah.
Kwa hiyo ilifika hatua mashabiki wakaanza kumchoka nani mchezaji. Kwa hiyo kilichobaki ni kwamba Maguire anaondokaje kwenye timu. Kocha kwanza walianza naye na kumtoa unahodha.
Unahodha.
Wakati tunaona kwamba Maguire asubuhi, mchana na jioni anafanya mazoezi kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao, ndo pale timu ambayo ilipochukua maamuzi ya kumtoa unahodha, kitu ambacho yeye mwenyewe pia kimeweza kumdisappoint kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawa ni wachezaji wa Kiingereza.
Unahodha.
Kuna namna ya hatua ambazo kwa ajili ya kwenda kumtoa inabidi ufanyaje, uzifate vizuri zaidi, otherwise unaweza ukaanza kuingia kwenye migogoro na ya kitaifa.
Zinafuatwa. Okay.
Sasa hapo
Sawa, Champion limeandika mapokezi ya Messi Miami ni kufuru tupu, lakini rais PSG Mbappe uso kwa uso. Tuko amkataa Mane mazima, ha? Lakini Ronaldo aiponda ligi ya Messi. Cristiano Ronaldo aiponda ligi ya Messi, tuliongea jana.
ligi inaonekana ya kawaida hiyo.
Anasema ligi.
Na hiyo timu ya Miami si ndio wapo kina David Beckham kule.
Inter Miami mmiliki wake ndo David Beckham.
David Beckham. Na hata kwenye utambulisho pia Beckham naye alikuwepo.
Yeah.
Na Messi kizuri zaidi amerejeshewa ile jezi yake namba 10.
Yeah.
Unajua PSG ilikuwa siasa siasa tu kwamba asiingie kwenye ule mgogoro na bwana mdogo. Sababu bwana mdogo ndio alikuwa kavaa ile jezi. Kwa hiyo kifanya kwamba kutokana kwa umri ambao alikuwa nao miaka 33, basi naombeni jezi pia nipewe jezi namba 33. Lakini nadhani hata yeye mwenyewe kwa ajili ya biashara zake Jezi ambayo nadhani anakuwa comfortable sana ni jezi namba 10.
Namba 10. Okay, basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram kuandika I'm just Julius, Juma Shabani anapatikana underscore Shabani 95.
Juma _Shabani 95.
Mganda_JR.
Basi sawa. PM pia tunapatikana kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ukiandika PMTVTZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tunakutana hapa tena kesho. Ciao.
Crazy Rocket now available on PMBet.